Mimi naitwa Christina Peter Mwakalukwa, ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Msigani, ambaye naratibu shughuli zote za jumuiya ya wazazi. Kata yetu kuna changamoto ambazo zinatupelekea siku ya leo kufanya ziara maalum kwa ajili ya kuangalia athari zilizokuwepo katika eneo lililokusudiwa hapo mbele ya shule. Lakini mengi nitampa mwenyekiti aongee ili haya mambo yajulikane zaidi.
Asante katibu. Kama katibu alivyosema, ziara hii inalenga hasa shule yetu ya msingi Msigani. Kwa jina naitwa Innocent Shirima, ni mwenyekiti wa wazazi kata ya Msigani. Basi niende moja kwa moja kwenye jukumu la ziara hii ya leo. Kama tunavyojua, kipindi cha nyuma tulivyotembelewa na kamati ya utekelezaji wilaya, tulijaribu kuibua changamoto mbalimbali, na mojawapo kubwa ilikuwa ni changamoto ya mmomonyoko wa ardhi katika eneo ambayo shule ya msingi Msigani ipo. Tunashukuru kamati ya utekelezaji wilaya ilichukua changamoto zile na kuzipeleka mbele, na baada ya ziara ile tulipata ugeni mbalimbali. Kwa mfano, tulitembelewa na mbunge wa jimbo letu la Kibamba, tulitembelewa na mkuu wa wilaya, tulitembelewa na viongozi mbalimbali wa serikali. Sasa ziara hii ya leo inakuja hasa kuwapa taarifa sasa wananchi wote wa kata Msigani pamoja na wanufaika, kwa maana kwamba walimu na wanafunzi katika shule yetu ya msingi Msigani, kwamba ombi lao lile au lalamiko lile la korongo ambalo liko karibu na shule yao sasa limepata ufumbuzi. Na siku ya leo viongozi wetu wa chama wameitwa mkoani kwa ajili ya kwenda kupangiwa sasa majukumu, kwa sababu kuna miradi mbalimbali inakuja mikubwa ikiwa chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, na miradi ile ni pamoja na udhibiti wa mmomonyoko mkubwa katika bonde letu ambalo ndio limeathiri kwa kiasi kikubwa miundombinu ya shule yetu. Kwa hiyo tunaamini kwa leo wananchi na wanufaika wote wa eneo hili watapata taarifa ambayo itawapa matumaini ya dhati kwamba sasa changamoto ile inafika mwisho.
La mgambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Wowo, tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye la mgambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Ile kamati ya utekelezaji, baraza kuu na baraza la wadhamini wazazi, twende!
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye mzazi, aujuaye mzazi. Jumuiya ya wazazi.
Naitwa Emma Meda, ni katibu wa elimu malezi, afya na mazingira wilaya ya Ubungo. Leo hii tumepata kibali cha kutembelea shule ya msingi Msigani, na kwa kweli dhumuni kubwa la ziara hii yetu ya kufanya sisi kama wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM ni kuja kutoa mrejesho au kutoa taarifa juu ya utekelezaji wa zile changamoto ambazo viongozi wetu mbalimbali walitembelea eneo hili wakaziona, wakaziibua. Lakini jukumu letu kubwa sisi kama ilivyo kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi utekelezaji wake, tumekuja basi kutoa taarifa kwa walimu, lakini na viongozi wa shule na viongozi wengine pia na wananchi Kwamba changamoto kubwa ya bonde ambalo linaathiri shule hii basi linafanyiwa kazi, limefika kwenye vikao husika na mpango mkakati wa kulifanyia kazi upo. Hilo ndio dhumuni letu kubwa ambao tumekuja leo hii, na kweli tunaishukuru sana serikali yetu, tunashukuru sana viongozi wetu wa wilaya yetu hii, halmashauri yetu, tunashukuru viongozi wetu, mkuu wa wilaya na viongozi pia wa chama kwa jinsi ambavyo wamepambana bila kupumzika. Tunashukuru mbunge wetu kwa kuhakikisha kwamba changamoto hii basi ya hili bonde ambalo linaweza kuondoka na shule yetu basi linapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo kuna mradi wa DMDP ambao utaanza mwaka huu 2024, na hii changamoto ni mojawapo ambayo itatatuliwa pia kupitia mradi huo wa DMDP. Na mwisho kabisa tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na baraza lake na viongozi wake wote kwa kuhakikisha kwamba changamoto mbalimbali iwe ndogo iwe kubwa katika swala zima la elimu basi linafanyiwa kazi kama jinsi inavyopaswa. Asante.
Kwanza niwashukuru sana viongozi wetu wilaya, niwashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia kupata ufumbuzi wa hii shule yetu. Nimewashukuru sana wazazi, jumuiya ya wazazi wilaya pamoja na kata kwa kutuletea taarifa leo kwamba rasmi changamoto yetu ya bonde inaenda kutatuliwa. Kwa kweli tunameshukuru sana na tumefarijika sana. Ila tunaomba, tuna changamoto moja ambayo ni ya madawati. Kwa asilimia kubwa watoto wetu wanakaa chini. Hivyo tunaomba msaada wenu Mama Samia Hassan Suluhu, tunaomba msaada wako tena kwa ajili ya madawati pamoja na viongozi wetu wa wilaya ili watoto wetu waweze kupata elimu bora. Tunaomba mzidi kutusaidia changamoto hii kwa haraka, kwa sababu watoto wengi wanakaa chini na hii inaathiri mfumo wa elimu katika shule yetu. Tunashukuru sana, asanteni sana. Mungu awabariki.
Kwanza nashukuru. Kwa majina naitwa Hassan Siraju Mwasha, ni mwenyekiti wa maendeleo wa hii kata ambaye ndiye mheshimiwa diwani wa kata hii ya Msigani. Pekee nashukuru kuona uongozi wa chama, jumuiya ya wazazi ngazi ya wilaya kuja leo kuitembelea shule hii, kwa sababu ni jukumu lao na ni katika taratibu zao kushughulika na mashule pamoja na malezi. Shule yetu ina changamoto nyingi na jumuiya ya wazazi ngazi ya wilaya imeziona na leo ikaamua kuja kutembelea hapa kuendelea kuziona changamoto na ili waweze kwenda kuzisemea baadaye changamoto hizi ziweze kupata utatuzi. Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru, maana Chama cha Mapinduzi sisi tunatekeleza ilani ya chama, chama kimetuamini kwenda kukiwakilisha kwa wananchi. Basi bila shaka hawa ni mabosi zetu wamekuja leo hii shule ya msingi Msigani. Sisi ni furaha kwetu kuona mabosi wamekuja kutembelea katika changamoto zetu ambazo kubwa hatuna madawati, na changamoto ambayo inatutesa zaidi ni bonde, mto Mbezi. Mto huu siku zinavyozidi kwenda unaendelea kusogea maeneo ya madarasa. Changamoto kubwa ambayo itasababisha madarasa yetu kuondoka na mto huu Mbezi. Niombe serikali na nikiombe chama kama mabosi zetu, basi hili walichukue na wakalifanyie kazi ili kesho Msigani ikawe bora na tukapate madarasa bora, tukapate madawati bora, pia tupate wahitimu ambao watatoka hapa wakiwa na elimu bora kutokana na mazingira. Asante sana.
Media yetu ya chama ipo hapa ili iweze kupata mawili matatu kuhusiana na jambo hili lililotokezea. Karibu.
Asante. Kimsingi mimi naitwa Rahimu Mtangi. Ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Msigani. Tumekuja kujumuika pamoja na jumuiya ya wazazi tukiamini ndio wenye mamlaka ya malezi kwa watoto, afya na mazingira. Tumeshirikiana nao leo kuja kujaribu kujionea hali halisi ya mto Mbezi huu ambao hapa shule ya msingi Msigani umepita. Na tunatambua viongozi wengi wamekuja kukagua eneo hili, wamejionea hali halisi ilivyo, na tumepata taarifa kwamba serikali yetu sikivu chini ya Mama Samia, Dr. Samia pamoja na mbunge wetu Issa Mtemvu na Mheshimiwa diwani wameshalifikisha jambo huko kwa ndugu zetu wa DMDP na wamepokea kwamba huu mto Mbezi utajengwa, utawekewa kingo. Kwa hiyo hii sisi kama kata ya Msigani ni faraja kwetu, na tunatamani ama kuielekeza serikali kwamba ikiwezekana hili jambo lifanyike kwa haraka sana, kwa sababu hali hii ni mbaya, haiko vizuri. Kadri mvua zinavyozidi kunyesha ndivyo ambavyo huu mto unazidi kutanuka, kama mnavyojionea unazidi kuisogelea shule yetu ya Msigani. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kwa maana ya mapokezi ya mradi huo wa uwekaji wa kingo kwenye mto Mbezi, tumelipokea hili jambo kwa faraja kubwa sana, tukiamini kwamba serikali yetu inatekeleza yale ambayo tumewaelekeza. Naam.
Asante sana na kushukuru. Kuna maafa yoyote ambayo yamewahi kutokea katika eneo hili?
Maafa yamewahi kutokea. Unajua hii shule ya Msigani ni shule ambayo inahusisha wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali. Hapa kata ya Msigani tunayo mitaa mitano. Tunao mtaa wa Temboni, mtaa wa Maramba Mawili, mtaa wa Msigani kwa Yusufu. Huko kote kuna toka wanafunzi ambao wanakuja kusoma kwenye shule hii. Kwa mfano hapa tulipo, huu mtaa wa Msigani umepakana na mtaa kwa Yusufu. Manake wako wanafunzi ambao wanaishi ng'ambo ya mto. Sasa wakati fulani mvua zikinyesha, wanashindwa kuvuka either kwenda shuleni au kurudi majumbani. Kwa hiyo kuna maafa yameshawahi kutokea hapa, wako watoto wamewahi kuzama. Ni changamoto ambayo wazazi kwa kweli wamekuwa wakisikitika sana na wakitamani kwamba serikali yetu iweze kulitatua hili jambo. Kwa hiyo kwa hatua hii ambayo serikali imeona namna ya kuja kujenga kingo hapa, tunaishukuru, na sisi kama chama tunaielekeza ifanye hili jambo kwa haraka sana, kwa sababu mvua zinazidi kuendelea na shule hii inazidi kumomonyoka. Asante.
Asante sana na kushukuru. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala CCM. Ambacho nataka niwaambie wanamsigani kuhusu Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu ni kiongozi hodari, ni kiongozi msikivu, na hata vilio vyetu vingi sana vya kata ya Msigani amevisikia. Pamoja na kwamba tuna changamoto hii, lakini tunao miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa kwenye kata yetu ya Msigani. Moja ya miradi, tunao mradi wa zahanati ya Temboni ambao tayari imeshakwisha na watu wameshaanza kuhudumiwa hapo. Tunao mradi mwingine wa zahanati ya Msingwa ambao tunatarajia nafikiri mbio za Mwenge mwaka huu ambazo zitafanyika mwezi wa 5, Mungu akijalia, wanaweza wakazindua zahanati hiyo. Tunao miradi ya ujenzi wa madarasa ambayo ililetwa hapa hapo Maramba Mawili, yamejengwa madarasa ya kutosha kabisa zaidi ya milioni 300 na zililetwa pale kujenga shule za kujenga nyumba za walimu, kujenga vyumba vya madarasa, lakini pia pamoja na ofisi. Tulipata mradi wa bilioni 1.5 wa ujenzi wa barabara kiwango cha zege ambayo ilikuwa inatutoa pale kwa Msuguri kuelekea mpaka shule moja inaitwa St Thomas. Baadaye tukapata tena mradi mwingine wa barabara kiwango cha zege tena kutoka hapo St Thomas kwenda Msingwa, ikapatikana mradi mwingine kutoka hapo St Thomas kwenda Maramba Mawili kwa maana pale Makuti. Kwa hiyo kata yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata miradi mingi. Hiyo yote ni utendaji mzuri wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Matatu.
Mimi naitwa Halima Dikula, ni mkazi wa eneo la Msigani. Nimeshukuru kwanza leo kujiwa na uongozi kutoka wilaya kuja kuangalia jinsi tunavyosikitika na shule yetu. Mimi kama ni mzazi, tuna watoto wetu hapa wanasoma, lakini tunaona shule inazidi kumomonyoka. Watoto wetu hawana pa kwenda kusoma, tutawapeleka wapi? Na hapa ndo wameshazoea. Lakini tunashukuru kwa ujio leo wa wilaya kuja kutuangalia, kuja kututetea katika shule yetu ili isimongonyoke. Mimi nikiwa kama mzazi naumia kutokana na watoto kama hapa wadogo tunawapeleka wapi? Na shule ishachukua miaka mingi, kuna watoto wameshatoka darasa la 7 wanaingia wengine, wengine sasa ndio wanaanza darasa la kwanza. Mmomonyoko kama huu, mvua ikinyesha, mtoto wa darasa la kwanza hawezi kuelewa kama hapa kuna maji, atasema ngoja niingize mguu. Lakini jinsi wanavyotaka kutusaidia serikali, tunashukuru. Kama kweli watatusaidia, sisi tunashukuru kwa sababu shule yetu sisi tunataka tuendelee nayo, wanafunzi waendelee, watoto wetu waendelee kusoma mpaka vijukuu vyetu.
Asante. Mungu akubariki.
Basi kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee aliyotujalia Naitwa Innocent Shirima, mwenyekiti jumuiya ya wazazi kata ya Msigani. Na kwa siku ya leo nilipenda kwanza tuangalie mustakabali wa bonde letu au mto Mbezi, namna unavyoathirika na mvua za mara kwa mara, na kama tunavyoona katika mazingira hali ni mbaya sana. Na katika kipindi cha nyuma tuliona serikali ilijitoa kuboresha mazingira mto Ng'ombe, ambao kipindi cha nyuma ilikuwa ni kero kubwa kwa wakazi wa maeneo hayo ambao mto ulikuwa unapita, na tunaamini katika utaratibu ule ule uliofanyika mto Ng'ombe ukifanyika katika mto wetu wa Mbezi, basi mazingira yataboreka zaidi. Mazingira hakika katika mto huu yamekuwa ni hatarishi, na kama tunavyoona hapa bonde ni kubwa. Kipindi cha nyuma kilikuwa ni kibonde kidogo, lakini miaka inavyozidi kwenda bonde linazidi kuongezeka. Ndio tukiangalia kwa mbali juu kule nyumba zimekaa juu juu. Kwa hiyo ni swala la muda tu nyumba zile kuweza kuporomoka na kuweka wakazi wale katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo siwezi kusema sana, lakini ni ombi serikali jaribu kuliangalia swala hili. Kama inawezekana basi liboreshwe kama ilivyofanywa mto Ng'ombe, kuhakikisha kwamba mvua zinavyozidi kuendelea kunyesha basi madhara hayaongezeki, na wakazi wa Msigani na mto unakopita, kwa maana kwamba mto huu unaanza Msigani unakwenda mpaka Kawe, na ni eneo chache tu dogo ambalo la mto huu tunaloliona sasa hivi, lakini ukizidi kwenda mbele, hata mbele tukitokea Mbezi kati, utaona madhara makubwa, na kwa upande wa chini kabisa utaona madhara makubwa zaidi. Kwa kweli ni kipindi mwafaka sasa tujaribu kuangalia kuweza kunusuru eneo hili. Basi leo tumeona tulijaribu kuliainisha na wenye mamlaka nao waweze kuliona, na kama nilivyosema awali kwamba ni eneo sasa limekuwa hatarishi. Kalikuwa ni kabonde kadogo, sasa hivi ni bonde kubwa, limeshatafuna eneo kubwa sana, na madhara yake yanaonekana ni makubwa, na hii inatokana pia na hali ya udongo katika eneo hili. Ni udongo wa mfinyanzi, kwa hiyo ukipata maji kidogo ni rahisi kumomonyoka. Kwa hiyo tunarudia tena kuomba kwa haraka zaidi eneo hili liweze kupata mwafaka, na tunaamini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo hili kwake naamini litakuwa ni rahisi kuweza kulinusuru. Nashukuru sana.
Neema Mkango ni mzazi, naishi hapa Msigani. Kwa kweli hili bonde limekuwa ni changamoto nzito sana, ni changamoto kubwa, na wahanga wakubwa wa hili eneo tunasema ni hawa wanafunzi ambao ni taifa la leo, viongozi wa kesho. Tusipowatazama kwa jicho la tatu, hakika litakuwa ni taifa lenye mtihani mkubwa. Madhara yatokanayo na hili bonde hususani mvua zinaponyesha. Waswahili wana msemo wao, wanasema mvua inyeshe tuone panapovuja, na ni kweli mvua zimetuonyesha madhara makubwa yaliyotokana na hili bonde. Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru viongozi, tunashukuru na hata viongozi wa ndani ya chama kwa kuliona hili, na tunaamini kabisa mama ni mlezi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hili nadhani utaliona kwa namna moja au nyingine. Tunaomba ulipe jicho la tatu, kwa sababu tunaowatazama leo ni hawa viongozi wa kesho ambao ni taifa la leo. Tusipoliweka vizuri, kiukweli tutakuwa katika mazingira magumu. Tunaliomba hili mama yetu, kipenzi chetu, kipenzi cha wamama wenzako, na sisi ni wazazi kama wewe mama, tunaomba ulipokee kwa mikono miwili. Tunaomba hii changamoto ifanyike tena, ikibidi kwa maombi yetu tunakuombea mama, ili ulipe kipaumbele zaidi, lifanyike kwa haraka zaidi, kwa sababu watoto hawajawahi kuwaza kufa, hawajui kufa. Huu mto unapojaa, ikiwa baba yuko upande wa yuko ng'ambo ya mto, basi atalazimika alale upande huo, na huku pia kukijaa, walokuwa huku vile vile hawataweza kuvuka kuja upande wa pili. Hii ni changamoto inayoleta mitihani mikubwa sana. Kwa hiyo kupitia hili tuna imani na wewe mama na serikali yako kwa ujumla, kwa namna moja au nyingine hili litawekwa sawa. Lakini kwanza kabisa nasisitiza macho yetu Mioyo yetu na imani yetu tunawalenga wahusika wakuu ambao ni wahanga wakuu, hawa wanafunzi ambao wapo jirani zaidi na huu mto, kwa sababu tuna imani katika masaa kawaida wao wanakaa masaa mengi zaidi shuleni kuliko nyumbani. Niseme asanteni kwa hili na washukuru sana.